Limeletwa hili janga la hatari. Janga hili lipo ulimwenguni, tupende tukatae, lipo na linapigiwa upato, kila mbinu inatumika. Tumshukuru Allah tabarak wa taala kutubakisha katika miji yetu hii, aidumishe amani katika miji yetu. Lakini wale wenzetu leo walioko nchi za nje wanalia na janga hili. Kuna klipu moja miezi mitatu hivi, Ramadhani, katika nchi za magharibi, mtoto shuleni wa darasa la kwanza wanafundishwa haya mambo ya shudhudhul jinsia, ni somo likafika, mtoto mmoja akainuliwa kufanya kupractice, akasema mimi sifanyi. Kwa nini? Mimi Muislamu, wazazi wangu wananikataza, mamangu hataki nifanye mambo haya. Ule mtoto akakataa kabisa. Jioni walimu walipeleka habari kwenye Wizara ya Elimu, wakatolewa polisi kwenda kupokonywa yule mama kwamba wewe hustahiki kumlea huyu mtoto kwa sababu anakosa freedom. Malezi yako ya kumlekeza hayatakikani. Huyu ni mtu mwenyewe achegue. Salim ajibadilishe Salma. Ikawa ni sababu ya mama kupokonywa yule mtoto, enda kulelewa, baada ya miaka 18 ndio arudi. Hebu niambie, huyu mama atakuwa na raha gani katika maisha yake? Sasa huu ndio ulimwengu tunaokwenda nao leo, ndio ulimwengu tunaokwenda la. Hebu vijana nyinyi mahodari kuingia kwenye, hebu angalia jana Barcelona inazungumza nini kuhusu mambo ya tabia hizi za ushoga. Klabu ya Barcelona, tafuta mwenyewe. Na hawa ndio watu twashangilia, kumbe washangilia ushoga. Haya ndiyo hatari iliyopo katika maisha leo. Njia ya Ibrahim ndiyo ya pekee ya kutusaidia. Njia ya kuishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanawe ndiyo njia itakayotusaidia kuwa karibu na mwanao. Falamma balagha maahu sa'i, kuwa karibu na mtoto wako. Badilisha mfumo wa malezi, tengeneza msingi wa huruma, kuwa mpole. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli. Aambiwa Mtume ambaye kwamba ni ala nasi daraja, ala khuluqin adhim, mwenye tabia kubwa, lakini aambiwa walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu, utakapokuwa mkali na maneno makali watakukimbia. Sasa ikiwa mtume akiwa mkali watamkimbia, wewe sauti lako bovu ile, ukiwa mkali nani atabaki karibu naye? Tumeelewana? Tubadilisheni mifumo. Qur'ani yatufunza namna ya kulea. Falamma balagha maahu as-sa'i. Kila ukiteuka zile nyama kumbuka hii aya. Tuweni karibu na watoto wetu, tuwe walaini na watoto wetu, tujue namna hata ya kuwakemea watoto wetu, tuwe na vipimo katika maisha yetu, kwa sababu hatari inaokabili ni kubwa sana. Kwa nini wakachagua hili? Kwa sababu jambo hili ndiyo kilele cha tabia ya mwanadamu. Akisha kuingia kwenye tabia hizi, hana heshima tena, hana utu tena, hana ubinadamu tena, kwa sababu atakosa haya. Hawa jamaa hawalali, wamelifikiria jambo hili kwa kuwa jambo hili linamtoa mtu haya. Mtu akisha kuingia kwenye hizi tabia hizo huwa hana haya tena. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwati in lam tastahi fasna ma shit. Waliokuta watu katika maneno ya mitume waliotangulia, Ukikosa haya utafanya unalotaka. Sasa wakajua kwamba tukiipoteza haya katika ulimwengu, watu hawatajua Mungu, hawatajua wazazi, hakutakuwa hawajui chochote, watakuwa ni kal an'ami bal hum adall. Kwa sababu nini tena litamfanya yeye awe na sitara gani atakapokuwa na tabia hizi? Mwanamume ajibadilisha mwanamke, huyu ni jambo gani litamshinda lingine? Ndio kuna mzee mmoja nipa kisa, asema kulikuwa na huyu bwana mwenye tabia chafu sokoni, auza biashara zake, lakini ni mchafu, ajulikana maarufu. Akapita mvulana msalihina, akasema yule alipopita yule mtoto mwema shabun salih, akaanza kumrushia maneno ya kipumbavu ya mapenzi na nini. Yule kijana akakasirika na kumpiga. Kuna mzee akamwambia usimpige, wa idha khatabahumul jahiluna qalu, pita na njia yako, hawa watu ni wabaya, achana naye. Siku ya pili akipita maneno, siku ya tatu yule kijana akamwanza makonde, ngumi, teke, nini, watu soko zima wakakusanyika, nini, nini. Yule tusimwite bwana mwenyewe hata kuitwa bwana, akasema mwacheni anipige, ni haki yake jamani, huyu ndio anilipia nyumba, amerenti nyumba, anilipia maji, umeme, stima, lakini jana nilimkhini nikaingiza mtu mwingine, mwacheni anipige, namkosea mimi. Alizimia mwenye kupiga. Alizimia nani? Mwenye kupiga. Sijui mmeelewa? Na halina haya chochote kwake. Sawa. Sasa huyu mwenye haya alikufa yeye. Huu ndio ulimwengu ulipolengesha sasa. Jamani, lazima tuwe makini sana. Tukiisoma Qur'an tuisome kwa kuizingatia. Falamma balagha ma'ahu sa'i, neno moja hili ni darasa nzima ya maisha yetu ya leo. Licha kwamba ulimwengu wenyewe umetupokonya watoto masaa mengi hatuko nao, au si kweli? Leo shule huchukua masaa mangapi? Karibu masaa 8 9, au sio? Kuna watoto hutoka nyumbani saa 11, 12 na harudi mpaka saa 1. Kuna nini? Kuna remedium, kuna tuition, kuna nini. Walimu waongeza tu biashara, si ndio? Sasa huyu siku mzima hako na wewe, angalau akirudi, jaribu kutenga wakati wa kuwa na mwanao, tena utumie vizuri wakati ule. Jitambulishe kwamba wewe ndiye unayempenda ulimwenguni, hakuna mwingine anayempenda kuliko wewe. Muonyeshe kwamba wewe ndiye unayemhurumia, hakuna anayemhurumia kama wewe. Muonyeshe mtoto wako kwamba wewe ndiye tumaini lake, kwa sababu mtoto atakapokuwa karibu na mzazi, hata shari ikimjia, chochote kipi akikija, itakuwa ni rahisi kumweleza nani? Mzazi wake. Mwamuonaje Nabii Allah Yusuf alipoota ndoto, mtu wa kwanza alisema na nani? Na babake. Kwa nini aliongea na babake? Ya abat inni raaitu 11 kawkaba washamsa walqamara raaituhunna li sajidin. Amwelezea babake. Ingekuwa hakuna ukaribu na babake, angeanza na ndugu zake, angeanza na marafiki zake, lakini inaonekana Yakubu alikuwa karibu sana kiasi alipopata habari mpya kwanza alimpelekea nani? Jamani, sisi tunavyoishi na watoto wetu, licha mtoto kukaribia, wewe huwezi kumwambia mpaka kwa mamake. Hebu mwambie huyo mwanawe. Ah, mwanayo tena, wewe si mwanayo, sema nayo mtoto wako bwana. Au sio kweli jamani? Haya ndio maisha.
Umbali kiasi wewe mwenyewe ndio utasikia kuna wazazi walalamika kwamba mtoto wangu mama, mama, ndiyo mama, kwa sababu mama alikuwa naye karibu kuanzia ndani ya tumbo mpaka kifuani mpaka leo wewe umejitenga. Wewe ukimwona wewe. Kuna mzazi mmoja, samani, huu ndio mfumo wangu wa kufundisha. Kuna mzazi mmoja mtoto wake amefeli shuleni, ameanguka masomo, akamwambia mara hii ukifeli jifanye hunijui sikujui. Hiyo ndo salamu. Ukifeli wewe ukifeli tu basi jihesabu hunijui sikujui, ndio salama yako. Mtoto akaenda akafeli. Sasa aliporudi baba, haya Simba tuambie. Akaambia mama, kwanza nani wewe? Unanielewa? Mtoto ikabidi si amwambie afanye hunijui. Sasa ataka habari, habari gani na umeniambia jifanye hunijui sikujui. Sasa mule tuambie. Anambia kwanza nani wewe? Unaniuliza mimi? Tuna ubabu, uliniambia ni sikujue usinijue. Ndio takujua nani sasa? Sikujui. Hii si adhabu, hii si maelekezo, haya sio malezi. Tuko pamoja jamani? Falamma balagha ma'ahu sa'i, Ibrahim alikuwa karibu sana na mtoto wake. Ibrahim anapokwenda yuenda na mwanawe, ameenda kujenga Alkaaba na familia yake. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimu salah. Ibrahimu aenda na mtoto wake sehemu jangwa, hakuna mtu, hakuna kitu, lakini na familia yake amekwenda nayo. Sisi imefikia hata ukapata likizo labda kazini, ndio siku hiyo nyumbani huonekana. Siku zote hupatikani uko kazini. Leo hakuna kazi, ndio siku hiyo wewe. Jamani, nataka kutoa neno moja tulibebe, kila mmoja wetu atoke nalo hili. Kumpata mtoto ni nini? Lakini kumlea mtoto ni amana kutoka kwa Allah. Tuko pamoja? Kumpata mtoto ni riziki, si kazi yako. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukura au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Kazi ya Allah kukupa mtoto ni riziki kutoka kwa Allah, lakini kumlea vizuri mtoto ni amana yako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an. Na kulea, tukisema kulea si kiboko. Tunapozungumza kulea, basi hatujazungumzia kiboko. Kulea ni malezi ambayo yatakuwa ya kwanza ni kukuweka. Msingi wa kulea ni rahma, kwa sababu mtu unapomtisha, mtu unapomdhalilisha, huyu hawezi kuwa karibu na wewe, na akitokuwa karibu na wewe huwezi kumuelimisha chochote, huwezi kuwa mfano katika maisha yake. Kwa hivyo msingi wa kwanza, napenda maneno ya mmoja katika walezi murabbin, watu wa education, mmoja asema maneno haya, asema idha nadharta ila tifli fanzur biainai, unapomwangalia mtoto muangalie na macho mawili. Ainul ula ainur rahma, jicho la kwanza muangalie mtoto kwa jicho la huruma, kwa sababu mtoto hajui kheri yake wala shari yake. Mtoto hajui. Sasa unapomtazama mtoto, mtazame kwa jicho la huruma, msikitikie kwamba huyu maskini hajui. Mimi wauliza walimu wa madrasa, jamani, hii mmeitoa wapi ya kuchapa watoto wakikosa kusoma, wakishindwa kusoma?
Kwambia sasa hajui, kwani wewe uliletewa mtoto ajua? Sababu ya kuletwa kwako msomeshe ni kuwa hajui, alafu amchapa kwa sababu hajui. Sasa vipi? Tumeelewana? Wallahi, kinachoingizwa kwa hofu, kwa vitisho, kinaondoka vitisho vinapoisha. Na mtoto anayesomeshwa kwa viboko na nini, siku akimaliza kusoma akitoka, baada ya mwezi amesahau kila kitu. Manake ziliingia kwa uoga, uoga umeondoka na vitu vyote vimefanya nini? Mbona tubadilisheni. Kinachotakikana mtoto umwangalie kwa jicho la rahma, kwa sababu hajui maskini nini zuri kwake wala nini baya. Umhurumie, umweke karibu katika maisha yako. Lakini jicho la pili, nadharat al-ihtiram, mwangalie mtoto pia kwa jicho la kumheshimu. Hujui kesho atakuwa nani. Wajua kuna wazazi wengi uzeeni kwao wamelelewa na watoto wao waliokuwa watundu. Wale watoto walikuwa wakorofi udogoni, lakini akifika uzeeni amebadilika, yule mtoto amekuwa mwema, musli. Ndiye anamwangalia yule mzazi alikuwa akisema hapa afadhali ngeza embe mimi. Tumeelewana? Lakini huyu alipofika ukubwani akabadilika, huyu ndiye hamjaona. Kwa hivyo mwangalie mtoto kwa jicho la heshima, hujui kesho atakuwa nani. Allahu tabarak wa taala kajalia neema hii ya mtoto akaita kwa jina la hiba, yahabu liman yasha. Hakusema yarzuku, amesema yahab, anakupa zawadi. Zawadi mtu huilinda. Je, ikiwa zawadi ile inatoka kwa Allah tabaraka wa taala? Waumini, umma wa kuendelea unaangaliwa katika mtazamo wao kwa watoto wao. Kiasi tutakavyokuwa na ihtimamu na watoto, basi tutatarajia maendeleo ya dini yetu, maendeleo ya miji yetu, maendeleo ya nchi zetu zitaendeshwa na watoto. Na kiasi tutakavyotelekeza watoto, basi ndivyo ambavyo tutakosa, tutaporomoka kwa kila kitu. Na njia ya kuangalia watoto ni kuwapa malezi sahihi. Malezi sahihi ni yale yalokuja kwenye kitabu Allah wa sunnatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nabii Allah Ibrahim hakuacha wanawe. Tumemwona Ismail mdogo, lakini Nabii Allah Ibrahimu vile vile ilipofika Ismail amekuwa kijana anaweza kushughulika. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka. Amekuwa kijana sasa anajiweza pia Ibrahimu hakumwacha mkono, walijenga pamoja Al-Kaaba. Ni kwamba mzazi lazima awe karibu na mtoto wake, kwa udogo, kwa ukubwa. Tunakuta mpaka Ismail ameoa, Nabii Allah Ibrahim anakwenda kumtembelea Ismail, anamkuta mkewe, mumeo uko wapi? Ameenda kutafuta riziki, ameenda kuinda. Aya, niambie maisha. Asema, baba, maisha magumu, tunasota hapa, sijui tunafanyaje, hali ngumu bwana. Mimi simuoni Ismail atayafanya nini bwana, hizi kazi anazofanya, lawama mwanamke. Ibrahimu aondoka, mwambia salimie mumeo, mwambie hii mwaita nini ile, sitoita kizingiti. Mwambie abadilishe kizingiti. Achukua zawadi kubwa, halina akili aona amepewa habari kubwa. Akiingia, baba ankuja, amekuja baba, alafu amesemaje? Badilisha kizingiti. Anti talik, shakupa talaka, nenda.
Maana kwamba mzazi hawi mbali na mtoto wake. Jamani, sisi tuacha watoto wadogo, tunawaambia mijineno mikubwa mikubwa, tunawakorofisha, tunawafukuza. Kuna wengine hufukuza watoto. Jamani, ni watoto gani walomkorofisha baba yao kama watoto Yaqub wa Yaqub? Wakaenda wakamtupa Yusuf huko, baba kalia mpaka akawa kipofu, lakini hakuambia kuanzia leo tokeni hapa. Hakuna malezi ya kufukuza jamani, tuko pamoja? Hakuambia tokeni, hapana. Na bado jina au mwito anaowaita Yusuf, Yakubu wanao wakorofi, ya baniya, wanangu wapenzi. Wewe umewahi kumwita mwanao mpenzi? Nani hapa amwita ya bunayya, mwanangu kipenzi? Nani anamwita Hashim kipenzi, Salim kipenzi changu? Wangapi? Wachache sana wakiwepo, lakini wewe si ndio? Kuna wengine waita wewe ng'ombe. Sasa wewe mwita mwanao wewe ng'ombe, amezaliwa na nani? Naam. Jamani, falamma balagha ma'ahu sa'ya qal ya bunayya, mwanangu kipenzi. Hii ndio lugha. Na katika Qur'an hakuna baba alomwita mwanawe ila amemwita kwa njia ya mapenzi na upole, bunayya au baniya. Hakuna ya ibni katika Qur'an. Ipo? Mahufadhi wapo hapo. Iko ya ibni? Hakuna. Mtoto wangu hakuna. Bunayya. Na lugha ya Kiarabu ya bunayya, ile ya khitabu lilbaid, unapomwita mtu aliye karibu, litalatuf, ni ya kumsikitikia na kumhurumia na kumweka karibu. Qur'ani yote hakuna baba alomwita wewe mtoto, hakuna ya bunayya. Nyumba zetu zote hakuna anaita mwanangu kipenzi. Tuko wapi na Qur'an? Kijana mmoja, mtoto mdogo, darasa la kwanza sijui la pili, kaenda shule. Kule shule kasomeshwa Kiswahili sanifu. Ng'ombe ni yule mzazi, ule mdogo anaitwa Ndama, asema atanijua baba leo, shampatia leo. Iwaja akija baba amekaa sitting room na wageni wake, ambia babangu, baba, nakufanyia correction leo. Lini? Ng'ombe wewe, mimi ndama. Nyumba zetu kila mtoto ana jina lake, kila mtoto ana jina lake, si ndio? Wengine aitwa nani, wengine kijungu nani, mwingine nani, kila mtoto ana jina. Ya bunai, mwanangu kipenzi. Haya ndiyo malezi sahihi ya Ibrahimu alayhi salam, na ndiyo malezi sahihi ya kila mwema ndani ya Qur'an. Utakuta walikuwa wakiwaita Qur'ani mzima, hakuna baba alomwita mwanawe kwa jina lake au kwa jina la mtoto kawaida, ila ameongeza talatuf wal mahabba, neno linakujenga mapenzi na huruma na kumsikitikia ili kumweka karibu. Jamani, nilitarajia tutaifasiri hii aya au hichi kisa chote cha kuchinja kwetu, lakini neno falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya ndio limechukua muda wetu huu, kwamba somo tulilolipata, salama ya watoto wetu, tuweni karibu nao. Tumeelewana? Tubadilisheni uslubu, mbinu za kuishi na watoto wetu, approach zetu zibadilike, namna ya kuongea na watoto wetu. Jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasali na huku amembeba Umama. Umama ni binti ya binti yake, kijukuu chake cha kike ambaye mamake ni Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja kuswali, Umama anamlilia, anambeba, anakuja naye. Yuwaswali, wakati wa kurukuu anafanya nini? Anamweka na rukuu. Akimaliza yuainuka, yuwafanya nini? Yuwambeba.
Ni ukaribu gani aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watoto wake. Lakini angalia siku nyingine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesujudu, wajukuu zake wakaja, wamepanda ni farasi. Hivi wewe kweli waswali kule nyumbani, piga rakaa zako fulani, aje mwanaye akae juu ya mgongo hapa, si atakufa huyo? Manake utamtusha, manake wewe Muislamu sana, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ananiharibia swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa atala sujuda, akaifanya ndefu sijida ndefu, mpaka maswahaba wakajiuliza kuna nini, mbona amekufa mtume nini hainuki? Mpaka wale wajukuu wakashuka. Aliposhuka mtume akainuka. Baada ya salamu wote wamemzunguka Rasulullah, kulikuwa na tatizo gani? Akawaambia, mjukuu wangu alikuwa amekaa juu ya mabega yangu na mimi nikakataa an uajilahu, sikutaka kumharakisha. Amefurahi kukaa juu ya mabega yangu na mimi sikutaka kumkatiza raha zake. Kwa lugha ya leo nikamwacha kwa raha zake, akae mpaka amalize. Mtume achelewesha sijida kwa ajili ya mjukuu. Amekaa wapi? Sisi wako atazikwa huyo, manake utakapomrusha sijui ataangukia wapi. Hii ni mbinu moja ya kulea. Kabla hatujakuwa katika umwambie nini mtoto, umfundishe nini, kwanza kuwa karibu naye, na yeyote anayekuwa karibu na wewe inakuwa rahisi kumlekeza unachotaka. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah muhadhara huu tutaendelea nao kesho, insha Allah tutatangaziwa msikiti gani tuikamilishe kisa hiki cha Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi salam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.